Manake tuwaona kama Martha Karua pale amesimama. Huyu Martha Karua ni asimame kando kidogo ili apeane nafasi kwa huyu kijana wetu afanye kazi kufanyia watu wake wa Pwani. Sisi tunampenda Kingi na huyo tulimchagua na tunajua kwamba yuwafanya kazi ambayo alichaguliwa nayo.
Hii mambo ya abductions, kila mmoja hapendelei kuona hizo shughuli. Hata bosi wetu Kingi hakusema hayo mambo eti kwa sababu alikuwa anamaanisha kwamba vijana endelee kutekwa nyara. Yeye alikuwa kuyasisitiza kwamba wazazi wapatie ulezi bora kwa watoto wao kwa sababu ya kuavoid mambo kama hayo. Lakini kama tutapata watu ama viongozi watakuwa na criticize, kutake advantage kwa sababu wao wako na sauti kubwa, sisi kama vijana wa Kilifi pia tutakubali, tutasimama na mtu wetu kama mbaya mbaya.
So sisi kitu kama sasa kama wazazi wa Kilifi, kwa sababu huko Kilifi hakuna kitu ambacho kimefanyika hivyo. Hii inamaanisha kwamba wazazi wa Kilifi wamefunza watoto wao vizuri na mambo ya kidini. So mimi naomba sehemu zingine tuheshimu viongozi wa Kilifi. Kingi hakusema kwamba watoto wawe kidnapped. Alisema kwamba wazazi walinde watoto wao.